Your English keep change change like Khaligraph Jones skin.
Ah, it is like listening to radio. Sometimes you listen to voice, you think it is Nick Mutuma. But when you see the face, you find it is Nick Otiam. You can even have nightmares, my friend. You can even run away.
Unajua niko Dhiambo.
Now, this house of yours, there is even no food for welcome visitors. Yeah? How can we discuss business on an empty stomach?
Empty?
Stomach.
You, that line, I want that line used anywhere.
Yeah.
You have a biro, empty?
Yeah, empty stomach.
Empty spot. Want that line.
Halo. Ati mtu wa kanda amekuja. Mwambie asiende. Nakuja hapo saa hii, hatuwezi acha pesa iende. Kuna mtu hapa naosha, alafu nikuje nioshe hiyo gari. Eh. Sawa sawa.
At empty?
Empty stomach. Empty stomach.
Yeah. You're welcome.
What are these?
You know, I send my shamba boy kebab and sausage in the shop. He bring kebab and sausage, I put in cupboard, lost inside.
Bring food for little man. This is praying. Bring chinsaga. Bring obukima bwoboli. Bring chintuga. Bring amande.
Mama. Ile kizungu imeenda wapi?
Kizungu imeenda flight mode. Unajua saa zingine tukiongea when you go to Minnesota, kizungu
Nyinyi wakora wa hii Nairobi, si ndio?
unaniita mimi mkora manyoya ya paka.
Hey. Unajua kitu nilianza kushuku kitambo. Nilishuku hii kitu. Mtu ametoka Amerika ananukia Marekani. Wewe unanuka jasho Kawangware Kongo ndani.
Sasa wewe ni mjuaji?
Hey, okay, kama ni DJ Slick Boy, nitajua wasanii wawili wenye umemanage.
Hiyo ni kazi rahisi. Kuna Man Pepe Sagero, kuna Christopher Musioma, kuna Charles Naguoka na Embarambamba.
Hao ni wanyama wa gani? Ama hizo ndio nickname za Jay-Z?
Unaita wasanii wangu wanyama. Niambie hii ni nini iko hapa kama sio form 34 ama gazeti ya kufungia nyama.
Ah ah. Ah ah. Unajua watu ni wanaume ni kuongea, ni kuelewana. Unajua nilikuwa nadhani
Ulikuwa unadhani nini? Nakwambia mimi ndio ambassador wa hii kampuni ya Afrika mzima. Na wewe hapo umeleta kisirani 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 yako. Kama unajifanya hivi sasa, dili yako ilikuwa imeshaiva. Mpaka tulikuwa tushamaliza hii maneno, lakini sababu ya kelele yako ona. Kama unasikia mdomo yako iko sawa, chukua mdomo yako, peleka huko nje, upaswe nayo kuni, sio kuniletea hapo kuonyesha vile unajua.
Ni shetani.
Shetani kitu gani?
Unajua maandiko yanasema alitumwa kuja kuiba, kuharibu na kuondoa.
Kama uko na shetani unaenda unaekelewa mikono. How can I give you this contract? You are a joker. Mimi nimeenda. Hakuna kitu unania.
Ndugu yangu nielewe tafadhali, nielewe tafadhali, ni shetani, sio kupenda kwangu.
Hakuna kitu unania. Hakuna. Aje sasa.
Tuelewane kama wanaume. Tuelewane kama wanaume vizuri.
Mimi sioni hakuna kitu yenye unaniambia.
Nielewe vizuri.
Kununua mboga. Nimekuja soya mbeste yangu. Endelea kuokota takataka na maganda ya mandizi tusikuje kuteresa tukindance.
Siti, twende tukatest microphone.
Nimetest iko sawa.
Na CD.
Iko shwari kama kikapu ya kanyari ya sadaka.
Ah.
Nakuja dakika mbili nakuja.
Kuja, nataka kuambia. Sawa, nakungoja saa hii.
Hey! Watoto tu.
Watoto gani? Yaani wewe utakaye kuona wanaume wapi wenye wako na side band? Jifunze kaa na mwanaume mmoja. Yaani hujachelewa sana. Do you know hata appetizers sijaserve?
Acha kuniaibisha.
Sikuaibishi, nakwambia ukweli.
Siti, mimi nimesoka.
Wewe kichwa chako ni mzuri kwanza. Yaani hapo na mapenzi imekufisha unaanza kula viroboto tena kutoka kwa kichwa. Na unazunguka na wanawake. Na unanikataza mimi kuwa na wanaume. Kwani tunashindana?
Siti, mimi nimesoka.
Sikuli ataniuliza how was your journey to the top? Ndasema it was not easy.
Wewe shida yako inakuanga nini? Uko kila mahali. Unataka kuzunguka na wanaume wote Kawangware. Juzi umekuwa na michisa unataka kutembea na ndugu yangu kwa nini? Uko kila mahali kama takataka.
Trufena.
Ona wewe.
Ndakupa ofisi taru.
Leo naongea ukweli.
We kadogo.
Nitauaka, nitauaka kama nitauaka.
Nini Nino. Nikisema she mnasema t. She T she T she T. Asanteni. Asante sana DJ, nisaidie na track number 1. Kabla hujanisaidia sikia. Hii ni wimbo ambao nimededicatea nyanyangu wa kambo. Mko tayari?
Hey!
Mko tayari?
Hey!
Nyanya wa kambo si nyanya. Verse 1. Ulinitesa ukunibakishia dengu nikiwa class 3. Watu Kawangware oye!
Ile ngoma ambayo wanapenda sana.
Hey, today I see you brought the fire, eh?
Hey. Shetani na kufunga bao, shetani mimi ni Olunga na mimi ni wanyama. Napiga penalty unashindwa kushika inaingia go.
What is that supposed to be? Is that what you call the gospel? Is that what you call Injili? Do you even know what the gospel is?
Pastor, my pastor, nani dad. Swali ambayo ingekuwa inafaa kukusumbua saa hizi ni huyu kijana mwenye talent anasaidiwaje? Kwa sababu acha nikuoneshe kitu kingine.
Hey, come on, just hold your horses. Get back to your seat, please.
Nakaaje mchungaji? Nakaaje chini jamani? Unajua niko na mwito ndani yangu, nimeandika wimbo ya sifa. Vile unaona saa hizi mimi si DJ Shiti. Mimi ni chombo. Jamani nitumiwe. Ona gari yako nzuri hapo hiyo juu.
Iko pale.
Iko hapo chini. Hakuna ile ya blue nimeona tairi yake ikikimbia nazunguka ikirudi hivi. Inaitwaje? Na kuna nyingine niliona kwa Facebook. Nyumba nimeona uko nao nzuri kabisa, bado ndio ziliisha. Na ikiwezekana uamue kabisa unipatie gari moja. Chukua hii gari. Nimekubariki nayo.
Is that all you'll be needing?
Sijamaliza, bado crew, bado collab. Dancers isikusumbue, nitaongea na kijana wa Saldido. Atupatie dancers wake.
Okay. Kwa nimekuambia mtafute Bwana na ungempata. Wewe ukaenda kutafuta sifa. Ukaenda kutafuta kiki. Ukaenda kutafuta showbiz. Ukaenda kutafuta hype.
Mchungaji, unajua mimi niliomba na nikatumiwa kama chombo.
Bwana anapatikana kwa neno. Sio kwa Instagram, sio kwa Tinder, na wala sio kwa Badoo, kwa neno.
Nia yangu ilikuwa tu nikuwe minister of the gospel. Bas, si kitu ingine.
You cannot sing the gospel before you have seen the face of the Lord. Nyinyi ndo wale watu mnataka kutumia jina la Mungu kutafuta fame, kutafuta pesa. That is an abomination. It is wrong before the face of the Lord to use his name in vain. You cannot misuse the name of the Lord like that. And I will not accept that. Not in my church. No!
Sasa wewe badala unihubirie unaanza kunisomea. Bado niambia una sauti nzuri, nyimbo zako ni tamu, unaimba vizuri, shika pesa enda studio, unakuja kunisnitch. Kwa nini unaniada?
Thank you guys for watching, and as I continue to wash my chicken, he has to be clean before I slaughter him. So as I continue washing my chicken, guys, kindly comment on the comment section which other comedian do you love their videos so much that you want us to bring the compilations of their videos into one so that you will have a smooth watching of their funny, funny, funny comedies. Tell us in the comment section and we'll be putting them here on this channel. And guys, don't forget to subscribe to the Content Kartel. And for any other thing comedy that you may need, tell us in the comment section. We want Flaqo, we want Mama Otis, we want Crazy Kennar, we want DJ Shiti. Just tell us which comedian do you love their videos and we will do a compilation for you. Keep it the Content Kartel. Wait, I was finishing to brush my teeth. I'll come back.